Zlatan Ibrahimovic alivyoulizwa kwenye karia yake ya soka ni kocha gani ambaye amemfanya yeye kuwa bora, yeye alichojibu akasema kwamba hahitaji kocha amfanye kuwa bora, bali kila kocha anahitaji kuwa na yeye ili akamilishe malengo yake kwenye karia yake ya ukocha. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Tupo na brother Justin Case. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Kuna matukio ambayo yamekuwa na utata ndani yake, kila mtu anazungumza lake, lakini Justin Case yeye pia kwa mtazamo wake kwenye hayo matukio anahisi vipi? Ukiangalia goli la Leonel Christian Ateba, kuna watu wanaweka doubt, lakini pia penati ya Elie Mpanzu na kadhalika. Sasa twende kuungana naye, yeye anazungumza vipi ama ana maoni gani kwenye hayo matukio ambayo yalikuwa na utata kwenye huo mchezo. Brother, upo vizuri?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu. Data Sports kwa mara nyingine tena, kikubwa pumzi heri na ufurahio wa hiki ambacho tunakifanya week in week out. Yeah, mi niko poa kabisa.
Yeah. Brother, kwenye mchezo wa jana wa Tabora dhidi ya Simba Sports Club kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea, kila mtu ametafsiri peke yake. Tunataka tujue mtazamo wako, tukianza na tukio la goli la Christian Leonel Ateba, jinsi alivyopokea mpira, wengi wanaamini alianza kucheza faulo kabla hajafunga lile goli. Kwako wewe lilikuwa ni goli hatari na hilo tukio ilistahili kuwa faulo?
Unajua leo sorry, tangu jana usiku nimesikiliza vipindi vingi sana vya michezo. Na leo nimeamka nimesikiliza redio tofauti tofauti nyingi sana. Mada zimekuwa ni hizo hizo, matukio ndani ya mchezo. Matukio ndani ya mchezo.
Mchezo.
Tutoke kwenye hisia ambapo mara nyingi sisi wadau wa michezo tunakuwa na hisia mbili tofauti. Ikicheza Yanga, watu wenye hisia na Simba tunakaa kutafuta mapungufu ya waamuzi. Kuhusiana na maamuzi kuwa sawa au si sawa, always na duniani kote kuna mapungufu. Na ndio maana wenzetu walioendelea kuna VARs, lakini kama haitoshi kuna goal line technology. Kwingine mpaka wanapeleka marefa watano kuamua mchezo. Wa nyuma wa goli, wa nyuma wa goli, line 1, line 2 pamoja na refa wakati, na bado kuna kamisa. Lakini bado hata VAR yenyewe inakuwa na mapungufu.
Sahihi.
Kwa neno mapungufu na waamuzi ni kwenye michezo yote ulimwenguni. Mpaka bondia boxing hii tunaambiwaga kapendelewa na majaji.
Yes. Yeah.
Yaani mpaka zile tuzo zikitoka majaji wanaonekana wamefanya hadi za wanamuziki, hadi tuzo za waigizaji, wanaotoa maamuzi watalalamikiwa tu kwamba kuna upendeleo.
Wamependelewa. Sahihi. Sahihi.
Hiyo ni nature.
Yes.
Tukae kwenye uhalisia wa matukio yenyewe.
Sahihi.
Football, kandanda, kabumbu, mpira wa miguu ni mchezo ambao unatengeneza contact, physique, pushing, 50-50, shoulder to shoulder, duels, elelelele na mambo mengine yote.
Ndio. Sahihi. Yes.
Lakini tafsiri inabaki kwamba wakati ya hiyo 50-50 wewe ulitumia nguvu kwa kiasi gani dhidi ya mwenzio? Ukiangalia ule mpira wakati unakuwa received, yes, kuna viashiria vya makosa vilifanyika.
Yes.
Je, vilimtosha mwamuzi kuona kwamba hii ni faulo? Kwangu mimi utashi hata kwenye sheria unatumika, hata busara.
Yes.
Unaelewa, hata wanasheria wanaambiwa watumie busara katika kuhukumu au kutafsiri sheria, hata polisi.
Yeah. Busara. Sahihi. Yes.
Sasa eneo lile ni la hatari. Eneo lile ni la hatari.
Ni la hatari. Ndio.
Tuchukulie ile contact angekuwa amefanyiwa Ateba wakati amesha receive ball, tafsiri yake ingeaminiwa Simba amenyimwa nini? Penalty.
Penalty.
Lakini kwa sababu kauchukua Ateba anafunga, tukumbuke pia tutafsiri kwamba imeenda kuleta madhara kwa Tabora.
Yes.
Tutoke tukio hilo. Tukio lingine, kabla ya viashiria vya kuguswa kwa kiungo wao mshambuliaji Elia Mpanzu, imetafsirika kwamba Mpanzu Pengine kabla hajapewa mpira kuna mchezaji wa Tabora alichezewa foul.
Mpanzu, yes.
Kwa kungekuwa na VAR ingefanyika build up before penalty au tukio lililoenda kusababisha lizae penalty kabla mpira hujaenda kwa Elia Mpanzu, ingeonekana kulikuwa na viashiria vya foul. Na kukumbusheni goli moja ambalo walilifunga Arsenal mchezo wa 2-1. Mchezo huo wa 2-1 Old Trafford, goli la kwanza alifunga Antony. No, 3-1. Goli la kwanza alifunga Antony Mbrazil, pasi kutoka kwa Marcus Rashford. Kabla ya goli lile kuna goli lilikataliwa la Arsenal ambalo lilionekana kuna viashiria vya foul. Arsenal viungo wao walimchezea yule Mdenmark wa Manchester midfield mzee yule aliumiaga Eriksen. Ikapewa pasi sijui ilienda kwa Smith Rowe sijui nani akafunga, likakataliwa lile goli. Kama nakumbuka ilikuwa ni huyu captain wao wa Arsenal.
Martin Odegaard.
Yes, likakataliwa lile goli kwa sababu before kupasiwa Odegaard kulitokea foul alichezewa Eriksen. Kwa hiyo ilirudiwa build up kabla ya goli. Kwa hiyo likakataliwa. Lakini goli la alofunga Antony alichezewa foul Bruno Fernandes, aliangushwa, lakini kwa sababu alifaulu mpira kumfikishia Rashford ikaonekana ni advantage kwamba ukiwa nyima nafasi ya kufunga wakati bado hawajadhurika ni tatizo. Kwa jana foul wa kuchezewa Simba huwezi kuiacha advantage. Foul wamechezewa nani? Tabora. Wangenufaika ule mpira baada ya foul, mpira ukaenda kwa mshambuliaji wa Tabora akafunga, hapo ndo unasema advantage. Advantage haitokei vice versa. Opposite never. Kwa ile yote mawili yanaleta hizo sintofahamu kwenye issue ya kabla ya penalty na receiving ball ambao aliifanya Ateba vinaonesha kwamba vina hiyo shida. So kwangu mimi ni penalty clear, lakini kabla ya penalty kulikuwa na kiashiria cha foul na lile ni goli clear, lakini kabla ya goli receiving yake ilikuwa na viashiria vya foul kwa sababu kinyume
Kinyume chake.
chake alivyoguswa, angeguswa Ateba ingekuwa ni penalty na Simba wangelalamika. We good?
Yes.
Yes.
Na kwa kuangalia mchezo kiujumla, tumeangalia hayo matukio ambayo yamefanya kuwa goal, mengine kuwa penalty, lakini kuna baadhi ya matukio kama Shomari Kapombe naye alifanywa foul na kadhalika. Kwako wewe refa wa jana unamrate vipi kwa kile ambacho amekichezesha?
Huyu refa sasa kumalizaga mechi dakika 85.
Yes.
Ni refa ambaye hastahili kwa game yenye intensity kubwa kama ile, game ya kiushindani, game ambayo ilikuwa inatoa tafsiri kwamba Tabora ameonekana anatengeneza ubora na kuimarisha moja kati ya timu ambazo zina challenge our title contenders. Kapiga mshindi wa ligi ya mwaka jana Yanga, kapiga pia mshindi namba 2 kwa maana ya Azam FC. Kwa hiyo ukiingiza si kwamba Simba hakustahili kushinda, naomba tafsiri ieleweke.
Yes.
Simba alikuwa wao, approach yake ya mchezo, uwezo wao wa wachezaji, kutafsiri matukio, discipline yao kwa Tabora, walijua wanacheza na klabu ya aina gani. Ya Simba wameendelea kuimarika, Simba anakuwa hatari. Yes. Sasa tutoke na marefa nao wawe hizi wao, ili tu balance. Mashabiki wanajaa uwanjani, viongozi wanaleta wachezaji bora na mabenchi bora, TFF wanasimama na bodi ya ligi kwenye eneo lao, na marefa mkasimame kuonekana kweli hii ligi namba 4 kwa ubora. To balance. Mnamsababisha Simba ashindwe kutamba mashabiki wao kwamba wapo kileleni kwa halali kwa sababu ya makosa ya uchafu uchafu ya baadhi ya marefa wetu kwenye ligi. Me, I don't like it. Na niliongea hizi last week kuhusiana na marefa. Wanasababisha kudumaza kuonekana hizi timu zetu zina ubora wa halali. Kwa kwangu mimi sifurahii maamuzi yetu, na si mechi hii tu, kumekuwa na trend ya mwendelezo wa maamuzi mabovu. Either bodi ya ligi kakaangu Almas Kasongo na bodi yako nzima, muangalie haya mambo yanachafua ile cream ambayo tunayo mpaka sasa tumeivuna kwenye ligi yetu.
Yes.
Yes.
Brother, just in case tumalize na kwa mtazamo wako wewe, kwa sababu kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Masuala ya marefali imekuwa ikizungumzwa mara nyingi sana. Hata leo hii tunaongea Ramadhan Kayoko hatujui yupo wapi. Kwako wewe ukipewa nafasi, labda ushauri, nini kifanyike kwa marefali ili tupate marefali waliokuwa bora au tuondoe hichi ambacho kipo kwa hivi sasa, kila siku wanapigwa makelele?
Kwanza bodi ya ligi ikae mezani na timu nzima ya marefa na uongozi wao na utaratibu wao, wajue ni njia gani watazitumia kuweka sawa haya mambo. Cha kwanza, ziongezewe semina, warudi darasani, thamani yao pia ipande. Pengine watu wanaongea mengi, kuna issue ya pengine inakosekana professionalism, kwa sababu issue ya hisia kuwa Yanga au Simba isikuzuie kufanya kazi yako kwa ufasaha. Kaa kwenye professional. Basi tutoke huko kwenye viashiria vya rushwa, wapewe fedha zao vizuri kwa wakati ya kutosha, ili kufunika hizi sintofahamu, viashiria vya rushwa na mambo ya hisia. Tubakie kwenye issue ya hisia tu, tujue huyu anapenda Yanga au Simba au Azam au Tabora au Coastal Union. Tukae humo, tutoke kwenye viashiria vya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Na FIFA wakifuatilia pamoja na CAF na nini na nini, haitaleta picha nzuri. So kwangu mimi TFF kupitia bodi ya ligi wana nafasi ya kufanya hili haraka, ili tuendelee kung'ang'ania nafasi ya 4, tutafute ya 3, tutashushwa. Yani watafuatilia vitu vingi, hawaangalii tu nyie kufanya vizuri kwenye alama za CAF, wanaangalia pia na mtindo wa uendeshwaji, ile structure ya muundo wa ligi yenu pia na uendeshaji wake. Ligi inaweza ikawa na thamani lakini na uchafu mwingi, rushwa nyingi, mnabomolewa vizuri tu. Italia ilifika mbali sana, lakini mpaka kina Juve wapi alishushwa mpaka madaraja. Na watu wengi tu waliondoka kwenye madaraka kwa sababu ya uchafu uchafu kama huu. Yaani ule ni uchafu. Yaani maamuzi yetu bado kwa kweli, yani mnanikosea kina rafiki yangu Elisasi, Kayoko nani na wengineo wote, mna nafasi ya kuyarekebisha haya. Basi sio nyinyi tu, kwa hawa wanaochipukia au hawa mnaofanya nao kazi, ifanyike kitu cha ziada, elimu zitolewe, wapelekwe kwenye mafunzo, aidha wakufunzi waletwe hapa. Tunahitaji kuimarisha kwelikweli eneo la kuefficiate michezo yetu. Yes.
Tumejibu yale maswali ambayo mlikuwa mkijiuliza, kwa maana matukio tata ambayo mliyaona kwenye mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. JUSTINE KESSY amezungumza vizuri kweli kweli. Na wewe una maoni yako. Je, unahisi kuna kile ambacho wewe unakihisi ama unataka kuuliza kutokana na kile ambacho amekizungumza JUSTINE KESSY? Basi dondosha comment hapo chini, lakini kubwa zaidi subscribe Data Sports TV ili wa kwanza kuyapata yale kwa mengi ya kimichezo. Bye bye.